Hivi, ona maiki unaiweka hivi ili ibebe sauti. Anza tena.
Kwa majina yangu mimi naitwa Enoki, natokea Kia, kutoka pale stendi kupanda mpaka nyumbani labda nadhani kama ni kilomita 5. Mtumishi, unanikumbuka?
Ninakumbuka, lakini sasa naona umekuwa kama mtu kenyewe.
Sio kama mtu, ni mtu.
Unajua amefanana na nani?
Eh?
Amefanana na watoto wa Thabo Mbeki ni wa wapi? Basi ndio lebo hiyo hiyo. Karibu kaka.
Mimi ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa kwanza nilipata ajali. Tena ajali ilikuwa kubwa sana, sio kidogo. Nilikuwa nalima, mwisho wa shamba kulikuwa kuna shimo. Nilivyotoka huku mwisho na trekta nilinyokea kwenye lile shimo. Shimo lenyewe lilikuwa likubwa, maana hata magari yalikuwa yanaingia, mafuso yalikuwa yanaingia ndani kuchukua mchanga. Nadhani hilo ni shimo kubwa sana. Ilikuwa ni asubuhi saa 3 ikielekea kama na dakika 15. Kilichoendelea sikikujua, yule mkubwa wangu ndo alielewa. Sehemu nilienda kupata ufahamu kidogo, nikaweza kurudi hapa leo. Ni siku ile ulikuja kwa bibi yangu mzaa baba, nakumbuka?
Nakumbuka.
Pale uliniombea, kuna vidonda vilikuwa vinanisumbua ambavyo nilitobolewa na madaktari kwa kuniingiza pipe upande na upande huu. Vile vidonda vilinisumbua sana, kama sikosei ni mwezi au miezi miwili, ila ulikuja ukaniombea vikakauka, na ndio maana leo nimekuja hapa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajipima bado Mungu yuko ndani yako au bado hayuko? Sikiliza kidogo. Eliya anamwambia Balaki au Balaamu. Anamwambia nani? Bahali, eh? Anamwambia, je, Mungu wako yuko wapi ili aweze kuokoa? Lakini akashindwa. Eliya akatokea ambaye ni furaha, akatia mkono, leo vidonda vimekauka.
Mimi nililala hospitalini kitu CMC kama wiki 2, na nilivyokuja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Christopher Mathayo Mko, natokea Kia, mimi ni kaka yake Enoch. Nimalizie tu ushuhuda wake vile ambavyo Mungu alimtendea. Baba nilimpigia simu. Kwanza alikataa roho ya mauti kwa sababu kwa mazingira ya Enoch alivyokuwa kwa kweli, kama ni mtu wa kawaida angesema kwamba hawezi kupona. Lakini nilishika moyo wangu kwa maelekezo ya baba alivyonielekeza, akakataa roho ya mauti na akanihakikishia kwamba hatakufa. Nilishika lile neno na nikawa na imani kubwa sana, na akaniambia nenda ukamguze, nikishamguza hiyo mauti itaondoka, na kweli ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, baba, tunashukuru kwa Mungu wako. Mungu wako sio wa kawaida. Ubarikiwe sana. Asante.
Tunyanyue mikono yetu juu. Ni kweli kwamba trekta ilimlalia kabisa, ikamlalia akapata alichopata, lakini Mungu wa madhabahu ya Mispa mimi hajawahi niacha. Kama wewe aliwahi kukuacha ni pale ambapo ulihamisha akili kwa kuhamishia sehemu nyingine. Kwa ukihamisha ufahamu na akili, lazima vya hapa vitabaki hapa, ili umalize kwanza kule. Ukishamaliza ukigeuka kwamba hapa panafaa, Mungu ana kawaida ya kurudisha tena. Ndio maana anasema hata uanguke mara saba, kama unamwelewa Mungu atakurudia mara hizo hizo. Lakini Unapokosea alafu unarudi nyuma moja kwa moja, umejimaliza. Weka mikono yako juu, utasema tu amen. Baba, naipandisha hii familia msalabani kama ishara ya kwamba kuepusha na ajali katika jina la Yesu. Mungu akafutie watoto wako ajali. Mungu akafutie familia yako pamoja na wewe roho ya mauti. Roho ya mauti isitajwe tena katika maisha yako. Ukae mkamilifu kwa Bwana ili Mungu akaondoe kabisa roho ya mauti. Nakataa mauti ya shetani juu yako. Nakataa mauti ndani ya madhabahu. Nakataa kupungukiwa kiuchumi ndani ya maisha yako. Nakataa mauti ya kukurudisha nyuma kielimu, elimu ya watoto, kibiashara au kiuchumi. Nakataa hiyo mauti kabisa. Mungu anaenda kukuweka panapo nafasi ya kubarikiwa na kushinda magonjwa ya kila namna katika maisha yako, na kila mtu aseme amen. Bwana.